Oa Nyota. Nyota.
Oya, vipi tena asubuhi rafiki yangu?
Sasa rafiki yangu nagonga muda wote rafiki. Mbona hivi rafiki yangu? Ni kama mzimu.
Unanitusi sasa kama mzimu kama kibongo kivipi? Mbona sikuelewi?
Ah, kwani ujione hapo kwenye sura rafiki yangu, sura yote umeunga maunga kama kinyankela. Da!
Mimi huyo au wewe? Mimi?
Au umevuta bangi rafiki yangu?
Nini? Mimi sivutagi wewe. Mbona chema
Yaani hiyo midudu ulivyopaka kama rafiki yangu zombi rafiki yangu.
midude?
Ujione kwenye minani yako mote mwe.
Sasa mimi najiona najionaje ndugu yangu?
Ah! Yaani makele kama hiyo uso.
Wewe. Huyu mimi au?
Acha masiala, wewe umevuta bangi nini? Mimi nikajua makeup.
Mikapo? Mikapo mimi wa kike sasa. Haki ya Mungu Faza God, mimi jana nimeoga, nimelala vizuri kabisa. Sasa imekuwaje kuwaje hivi?
Sasa sikia. Mimi hapa nimekuja kuambia mimi sijajua tu mwenyewe mambo yako. Unajua inawezekana labda una mambo yako mengi, labda umevuta bangi zako.
Haki ya Mungu mimi sijavuta bangi bwana Faza God bwana.
Umepaka midudu yako umelala.
Ah ah, sio kweli bwana.
Sasa sikia. Mimi nimekuja jambo moja.
Sasa imekuwaje kuwaje lakini?
Ah, hiyo masuala hiyo mimi sijui kwa sababu mimi wewe umelala mwenyewe. Kuna bosi kule inabidi nimwahi saa hizi. Anatakiwa asubuhi aondoke nichukue hela. Kwa hiyo mpitie Nyasule ili umje naye kule.
Kwa hiyo unaenda site gani?
Site yako pale chini pale kwa nani, acha kwa Shimbilu kwa pembeni yake kuna site nyingine pale. Kwa hiyo inabidi mpitie Nyasule, lakini hivyo ulivyo, yani kama kinyankela.
Ah, sio. Yaani hapa tunalogana kwa staili hii haki ya Mungu. Sasa mimi si nimelala mzima, sasa mbona kama hivi ndo nini? Kweli wanga wabaya haki ya Mungu. Haki ya Mungu mimi
Eh, tushamaliza bwana.
shamaliza bosi.
Ah, okay. Sawa, sasa mkimaliza hiyo kuna kazi nyingine nitaona baadaye. Sawa?
Sawa, haina shida bosi.
Eh. Kwa sasa ngoja niwapatie hii. Alafu najua cha kufanya, au sio? Sawa.
Sawa, haina shida.
Sawa, kamata hii.
Poa bosi.
Fresh.
Ah, asante.
Sawa eh?
Sawa. Fresh bwana.
Fresh. Wameiona?
Poa, shilingi ngapi kwanza hiyo?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wa 9 eh?
Sasa hivi 20,000 wawili hao. Wanangu mbona mna huzuni sana, sikilizeni mabuga, tutaenda kugawana mbele.
Zilizobaki hizo. Eh, zile za kwangu. Wewe 20.
Sasa sikiliza wewe wanangu, tutaenda kumalizana leo, sisi kwa gawana.
Tutakumalizana wewe.
Sawa wanangu.
Sawa.
Chete mpeni mabuga sasa chete hizo. Poa, mimi nimetoka zetu nenda kufungua chombo pale, mabuga rudisha si zetu kule.
Ah, mume wangu huyo.
Mama watoto.
Karibu.
Wao.
Za kazini.
Ah, salama za hapa.
Sasa hapa nzuri.
Vipi, ni kwema?
Hapa kwema tu, karibu.
Ah, asante sana. Ah, mke wangu, huko ni kuzuri.
Karibu.
Tena ni kuzuri sana mke wangu.
Kama nakuona na hiyo furaha yako.
Unajua leo nina furaha vibaya sana mke wangu.
Nakuona na hiyo furaha yako.
Manake juzi tumekula ugali dagaa. Jana mchana tumekula ugali na mchicha. Usiku tumekunywa uji.
Yaani sawa tumelala na njaa. Sasa nilipokuta asubuhi ya leo nilipata kibarua. Tumeingiza 20,000. Kwa hiyo leo nilipenda niambie mke wangu unataka kula nini?
Ugali na samaki.
Na samaki. Yaani samaki tu.
Yawe mwenzangu unaonaje?
Leo mke wangu mimi nimependezewa kabisa. Tule wali kuku.
Ah!
Wewe unasemaje?
Hapo ndio maana nakupendaga mume wangu. Wali kuku tena. Mpaka majirani leo huko waseme leo tumepata sisi.
Leo nataka kinukie umndani.
Ah! Hapo sawa mume wangu.
Tunarudisha zile enzi zinarudi.
Kwa kweli, kwa kweli.
Sana.
Mami nishachoka maisha ya uji kila siku. Nishachoka. Basi sasa kabla tujachelewa. Nipe hiyo hela niende sokoni bado mapema kabla jua hatari hajazama.
Safi mke wangu, natakiwa upike mapema bwana, upike mapema.
Kulikoni?
Unajua mke wangu, nashangaa.
Nini? Unashangaa nini tena?
Tulipewa hela 20,000 20. Nashangaa mida hii hapa naangalia na jisachi nimebaki na 500. Na sijanunua chochote njiani.
Yaani kutoka kwenye 20,000 mpaka 500. We mzee leo usinieleze kitu chochote. Aya, hiyo hela nyingine imeenda wapi?
Hata mke wangu sijui.
Ujui. Ujui nini nini wakati wewe ndio mwenye hela umepewa unatakiwa urudi nayo hapa nyumbani. Sasa unaniambia ufahamu. Ufahamu kitu gani? Ambacho ukifahamu wewe kitu gani? Hela wewe umetoka nayo kazini.
Ni kweli mke wangu, lakini sijui chochote. Na mimi nilikuwa na wahi nifike hapa ili tuweze kupika tule.
Wewe mume wangu sasa hivi umebadilika sana wewe. Mimi nakuangalia na sitaki hata kuongea na wewe. Kila kukicha fadhali ya jana humu ndani. Leo umepata hela tunaniambia umerudi na 500. Au ndo tayari ushaanza kupata wanawake zako huko nje, ndio unaanza kuwapa hela zako mimi unaletea 500 500 vyako. Sasa sikiliza. Sina shida na 500 500 zako. Hizo 500 zako wapelekee hao wanawake zako.
Nisikilize mke wangu.
Hey.
Najua kwamba amenitokea hayo, lakini mke wangu usijali. Mimi najua kwamba nifanye vipi ili tuweze kula.
Mimi usiniambie. Yaani mimi hapa leo nataka kula. Mimi usiniambie. Leo mimi nataka kufanya nini? Hapa mimi nataka kula. Fanya utoke uende ukaniletee hela.
Nataka niende nikapambane huko ili nilete chochote. Sawa mke wangu.
Na usiporudi na hela hapa, mimi nabeba kila kilicho chako kwangu naondoka.
Usijali. Hapana, usiondoke mke wangu. Umesikia? Mke wangu, usiondoke. Mimi nitaenda kufanya lolote liwezekanalo ili nirudi na chochote kitu nilichokuahidi.
Mimi nishachoka bwana na haya maisha, wewe nenda bwana.
Malusaje huyo?
Niambie mwanangu Ashura.
Safi kwema.
Kwema za huko?
Salama za mida.
Njema tu.
Shikamoo.
Maraba. Samahani mwanangu usumbufu. Maana ule muda nilikwambia nitaleta ile pesa, shida zilinibana hapa kidogo, mambo mengi mwanangu. Ila nimpigia simu mamako uje uifuate.
Sawa, haina shida, ndo kaniagiza hapa nije kuchukua.
Basi sawa, haina shida mwanangu, ngoja tu nikupe.
Naona unaandaa mazingira.
Mazingira mwanangu. Si unajua jioni tena hiyo.
Nalitamani laini hilo.
Oya, acha tukindimu hapa la. Wewe ugali laini. Haya mwanangu.
Ngoja niwaishie, mara anasumbua huyo.
Haya mwanangu.
Vipi ile hela ndo hii au hii nyingine? Au uliona hiyo?
Nimeiona wapi mwanangu? Nimetafuta kila kona ndani. Sijaiona. Yaani hiyo nimetoa kwenye mambo yangu tu. Nikasema ngoja tu nimpe mwenzangu.
Sasa itakuwa wapi?
Sielewi, si unajua kitu kisichoongea. Yaani hapo nitakuja kuiona baadaye.
Baadaye utaiona. Si unajua kuna kitu kisichoongea. Baadaye umetulia una shida nayo unakuja kuiona.
Nashukuru mwanangu. Kwa maana si unajua hali yenyewe.
Sasa hivi hali ngumu.
Hali ngumu mwenzangu, ukipoteza 50 kama upoteza 50, 50,000 mwenzangu.
Haya sawa, ngoja mimi nimwaishie.
Haya, haina shida mwanangu.
Haya baadaye.
Tunaandaa mwanangu.
Haya, haina shida.
Haya.
Haya, nitakula siku nyingine.
Haya. Haya mama. Haya.
Kaka vipi?
Ah, safi.
Ah, karibu kaka.
Asante dogo. Bana dogo.
Ndio.
Bana nina tatizo. Nafika nyumbani. Nina shilingi 500 tu katika pesa tulizopewa.
Sasa unashangaa una 500 kivipi?
Pale tumefanya kazi vizuri, tumemaliza vizuri na tumegawana, kila mtu kaondoka na 20,000 20. Sasa unaposema unafika nyumbani sijui una shilingi 500, hizo hela nyingine zimeenda wapi? 19,500. Na wewe hujadondosha hela kweli wewe?
Mdogo wangu sielewi chochote lolote. Ndio maana nimekuja mdogo wangu, kama una 20,000, 10, 15 naomba unisaidie ili niende kule nyumbani, nitaumbuka mdogo wangu.
Sawa kaka, haina shida. Sasa kitu hiki kitu kimoja. Mimi kwa vile nimebakiwa na shilingi 10,000. Hapa tunapasuana, sawa? Nakupa 5,000 na mimi nabakiwa na shilingi 5,000.
Yaani afadhali mdogo wangu.
Kesho kama tutafanikiwa kupata kazi, tukaifanya hiyo kazi tukamaliza salama, tukalipwa na bosi hela. Akishatulipa tu, naomba nirudishie 5,000 yangu.
Mdogo wangu, kwa hilo usiofu.
Nye vijana nye. Oho.
Bwana mimi na tatizo nisaidie.
Kaka, si unaona 5,000 ile?
Naona mdogo wangu.
Faru, unamwona Faru huyu? Oho kaka. Hii hapa ndugu yangu.
Mdogo wangu. Asante sana.
Haina shida kaka.
Asante sana. Eh bwana, ngoja nikimbie haraka haraka nipeleke nyumbani.
Pole sana. Sawa, haina shida. Pole sana kaka.
Haya, poa poa.
Pole.
Mke wangu.
Karibu.
Asante, habari.
Salama.
Samahani mke wangu kwa yote yaliyotokea. Lakini ndienda kupambana, nimepata japo kidogo. Hiki hapa mke wangu. Hiki hapa.
Haya, asante.
Na nilikuwa naomba unisamehe kwa yote mke wangu yaliyotokea.
Mimi nimekuelewa. Ila hizo tabia zako nazozianza hizo, naomba zikome. Mimi sizihitaji. Kama una wanawake zako huko, mimi sitaki kabisa habari za kuchanganyana. Kama umenichoka niambie nirudi kwetu.
Mke wangu sijakuchoka, bado nakupenda sana na wala sitamani mke yoyote nje. Ila kuna vitu vijui.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Ila naomba tu yasije akajirudia tena. Yakijirudia tena, mimi nabeba kilicho changu humu naondoka zangu kwetu.
Sawa, tutaongelea ndani huko.
Ah, karibu mume wangu.
Bosi kubwa.
Ah, Nyota Mtundu.
Safi, kwema bosi.
Kwema bwana.
Shikamoo kaka.
Ah, marahaba, habari za siku bwana.
Safi tu, kwema.
Ah, upo?
Ah, mimi au wewe?
Wewe bwana hauonekani.
Ah, wewe ndio onekani bosi wangu. Yaani nakumbuka mara mwisho nilipokufanyia kazi kule bondeni, kazi ya kubeba tofali. Mpaka leo sijakuona tena.
Bwana wewe nilikuwa nakutafuta sana ndugu yangu.
Mimi tena wewe.
Eh bwana.
Afadhali hata mimi afadhali nimekuona. Unaweza kunisaidia hata hela niende nikale, maana hapa hata sielewi kabisa.
Sasa bwana unakumbuka ile kazi niliyowapa kipindi kile?
Eh, ndio.
Kuanzia siku ile ufanye ile kazi yangu.
Eh.
Najua ulinifurahisha sana.
Mimi ndo kawaida yangu, mimi ndo naitwa Kinyota Mtundu. Yaani mtaa huu watu wote wananijua kwa ufanyaji wangu wa kazi.
Sawa sawa. Sasa bwana Nyota Mtundu, kile kiwanja changu kule bondeni si unakijua?
Ndio. Kwa kule kwa Mama Chichi kule bondeni. Kile kiwanja mimi nakijua vizuri sana bosi wangu.
Sasa bwana nataka ukifanyie kazi.
Kukifanyia kazi kivipi sasa bosi wangu?
Nataka ukanilimie ukisafishe vizuri maana nataka nianze ujenzi.
Bosi wangu haupoi. Kila sehemu wewe unajenga tu nyumba, mara bondeni, mara kule juu. Sasa hivi unataka tena kujenga pale bondeni. Sawa, haina shida, mimi nipo tayari kwenda kusafisha. Wewe nipe tu kazi hiyo nikasafisha.
Si unajua tena ndugu yangu maisha haya lazima tuwekeze kidogo kidogo.
Kabisa kabisa bosi wangu. Ehe.
Kwa hiyo ndugu yangu nataka ukanifanyie kazi, hebu niambie shilingi ngapi?
Kwa ukubwa wa kile kiwanja, bosi wangu utanipa 50,000.
Bwana Nyota Mtundu.
Sio 50,000 bosi wangu.
Mbona hivyo?
Ndio bosi wangu, kiwanja kikubwa kile.
50,000 ndugu yangu.
Ndio bosi kubwa.
Hebu nipunguzie basi hata bei. Yaani unanipiga kama unijui rafiki yangu.
Mimi kukupiga wewe siwezi.
Hebu nipunguzie kwanza bei ya mwisho.
Wewe sema kwanza una shilingi ngapi?
Mimi nakupa 20,000 ndugu yangu.
20,000? Hapana bosi wangu, hapo umeninyonya.
Ina maana 20 ndugu yangu unaiona ndogo?
Bosi wangu siwezi kudharau hela. Hiyo 20,000 ni kubwa sana, kubwa kweli kweli. Kwanza hapa ninavyoongea unavyoniona hapa, hata shilingi 10 sina. Nidharau 20,000?
Haya, hebu niambie basi wewe unanipunguzia shilingi ngapi?
Hapo bosi wangu kwenye 50,000 nitakupa 11,000, ina maana utanipa 40,000.
Basi bwana Nyota Mtundu nitafanyaje sasa? Kafanye kazi yangu ili ulizike.
Mambo si ndio hayo bwana. Sawa, haina shida basi lipa hata 2,000 kwanza niende nikale hapo.
Hamna shida, tunde zetu hivi nitakupa.
Sawa, haina shida bosi.
Haya bwana, nyesi mko mjini bwana.
Ah.
Da brother.
Mzee unaweza kuja tumeweza kukuona mbali meno tu. Jamii akasome vipi?
Oya
Fresh kama kawaida. Ah, mweusi sana ndugu yangu.
Kaa kunguru.
Ah. So poa.
Da.
Alafu anasema ana kipaji cha kuimba Bongo Flava. Yaani bora
Ah.
Oya.
aimbe hip hop.
Hamjapigiwa simu yote na Nyota kuhusu kazi?
Simu?
Eh. Emcheki basi labda.
Da, mwenyewe simu yangu imezima mwanangu.
Hiyo ndio shida. Wewe naye?
Mimi sijapigwa simu rafiki yangu. Simu yangu mimi imezima.
Sawa, kuna issue ya kazi kule chini kwa bosi Shimbiru kule. Kule chini kule kwake kule. Kuna kiwanja kanunua pale chini, kuna mitofali mitofali mingi na mchanga. Na Nyota mwenyewe ndo kaniambia, "Oya bwana, kawatafute wale mabuga na kokona kama vipi uje nao chini huko kuna kazi."
Ndima hiyo.
Ndio hiyo, sio mchezo. Kwa hiyo cha msingi hapa twende chapu mapema kabla watu wengine hawajapitia ile issue. Kwa hiyo mimi ndo naelekea kuna kasema kwani wapitia hapa watu mavitu wenzetuni tukakimbize ile issue. Hela nayo mfukoni kwa shati.
Wewe mwanangu, mimi niko fresh.
Napajua pale chini pale. Mbilu.
Ndo pale chini sasa.
Da.
Mimi niko fresh mwanangu, hapa tunaweza tukaenda.
Ah, mimi siendi bwana.
Twenzetuni basi. So baadaye tunaanza kutia huruma.
Ah, nendeni bwana, mimi kazi ngumu siwezi.
Wewe usiniombe hata hela ya vocha mwanangu. Wewe utaambia nini?
Sitaki bwana, kazi ngumu siwezi.
Mabuga.
Mimi nakuona mgumu afu na
Twenzetu poa.
Fresh tu.
au sio?
Mimi siendi.
Baridi kaka tu maskani baadaye ugongee.
Shoga yangu karibu.
Asante dada.
Za miaka mingi.
Safi, sijui hapo unaendeleaje?
Mi si jambo, maana umenisusa shoga yangu hata kuja kuniona.
Hamna shoga yangu, mambo mengi sasa hivi, yaani situlii shoga yangu.
Mambo mengi hayo shoga yangu vipi? Au ndo shemeji ya kukamata huko?
Shemeji wapi? Hamna. Maisha, huo ni maisha Mission Town dada. Yaani mambo magumu shoga yangu, nahangaika kila siku. Leo hapa ndo nimepata nafasi, nimeona bora nije kuona. Nimetoka mara moja shoga yangu nije kukusalimia. Na ukionaga kimya nawe unakuja hata unanikumbuka. Kila siku mpaka nikufuate mimi.
Amna shoga yangu, unajua bwana mkubwa akwepo nyumbani kutoka ndo mtihani. Afadhali shoga yangu kwanza ulivyokuja. Kwa ninakutafuta sijui hata pa kukupata wapi.
Iye dada. Ndio ushanipata hapa nipo nimejaa tele.
Shoga yangu. Maana leo shoga yangu shemeji Nyota asubuhi kaja hapa kumpitia huyo bwana mkubwa huko ndani. Lakini cha ajabu nimeenda kumwamsha. Miguu shoga yangu, miguu ina matope chungu mzima kama vile sio kaenda kudondoka kwenye shimo gani.
We usiniambie.
Yaani shoga yangu nilishangaa.
Jana hajaoga.
Asioge wapi wakati nimemuogesha mimi mwenyewe.
Una uhakika?
Nimemuogesha mimi mwenyewe na mafuta kumpaka mimi mwenyewe.
Hujamsugua vizuri.
Mimi simsugue vizuri kwa sababu gani shoga yangu? Nimemsugua shoga yangu vizuri na mafuta nimempaka, lakini cha ajabu kwenda kumwamsha leo asubuhi matope chungu mzima kama kaenda kuingia kwenye shimo. Nashinda hata kuelewa sio hata kitu gani kilichomkuta yule bwana. Asubuhi kuamka ndo hayo tuliyoyakuta.
Kwa hiyo ukimuuliza yeye mwenyewe anasemaje?
Aseme nini naye? Watu wawili tunashangaana, aseme nini shoga yangu?
Makubwa. Mbona mageni dada?
Mageni mageni. Yaani hapa nilikuwa nataka nije na mimi nikuulize shoga yangu kama naye aliwahi kukukuta kama yeye alionikuta mimi shoga yako. Maana na mimi nimeshangaa.
We usiniambie.
Hivi shoga yangu haijawahi kukutokea wewe? Maana mimi mtoko nimechanganyikiwa hapa. Kichwa kibaki na nyuma.
Hayo mapya dada, mimi ndo nasikia kwako. Mageni kwangu. Hata sielewi.
Yaani mpaka sielewi umtaa si una matatizo gani? Yaani sielewi. Haya shoga yangu niambie.
Safi.
Naona umedamshi.
Nimedamshi na nini shoga yangu?
Kama hivyo nakuona.
Makubwa shoga yangu ndio hivyo tunaganga ganga njia.
Bwana Nyasule?
Ndio ndugu.
Jana niko na Kokona hapo juu hapo kati hapo. Eti anaimba imba?
Ah, mjomba wangu anapenda sana kuimba.
No.
Mimi naimba.
Unaimba?
Naimba baba.
Tupe michano.
Naruka kama ndege, natua kama ninja, naruka kama ndege, natua kama hivi ndio hivyo brother, ndio hivyo. Ndio hivyo.
Anapaa kama
Anapaa kama ninja. Sema anapaa kama ndege.
Ndio hivyo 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 hivyo.
Unapaa kama ninja, unapaa kama ndege.
Haya haya. Kuna nini chorus yake?
Hiyo verse.
Hiyo verse, tupe chorus.
Yo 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 yo. Ndio hivyo hivyo rafiki yangu, mimi naandika hivyo, sijui kuandika mimi.
Ah, oya wakulungu hao wanaingia.
Ah, fresh
Yetu kwenye slow motion ile.
Ga.
Kweli?
Vipi?
Na wewe mambo.
Titi titi.
Yaani kama nyani, yaani kama una nyani
Msanii wetu huyo.
Tupo na msanii bwana.
Vipi lakini fresh?
Ah, fresh. Wa mwingine.
Kama kawaida tu.
Mbona mmechoka choka?
Unajua harakati za kimaisha. Juzi si unakumbuka niliwapitia hapa nikaondoka na mabuga hivi kwenye ile issue ya bosi Shimbiru kule chini.
Ndio.
Nyota alipotupigia simu kwenda kule rafiki yangu, si tumepiga kazi, nimeondoka na shilingi 30 yangu. Nafika pale bondeni tu najisachi tu. Amsi ile 30 iliyobakia haipo yote ni. Na sijatumia ni yani muda huo tunaondoka na mabuga huyu.
Ndio.
Sijachange hata 100 mbovu.
Kwa hiyo blaza, hela yako ilipotea?
Ah! Yaani nimejisachi nikajua hapa nataka kufanya mazingira yangu malumbuzi, mbona hii hela haipo na mifuko yangu mbona haijatoboka mizima? Nikafikiria, nikaona da. Haya maisha sio mchezo.
Hata mimi nashangaa sana. Yaani tokea nifukuzwe kazi kule, mambo yamebadilika sana. Nikiangalia mitaani kazi zenyewe tunazopata, muda mwingine unapata pesa lakini ukirudi nyumbani pesa yenyewe imeisha, haionekani. Umenielewa? Yaani nashangaa kama juzi Nyota kanitembelea nyumbani, mke wangu anakuja kuniamsha. Yaani naamka natoka nje najishangaa nina matope mguuni huu kote. Yaani hivi
Sio mchezo yani.
nimechoka vibaya sana.
Eh bwana.
Nikiangalia na pesa yenyewe sina. Yaani muda mwingine mpaka nagombana na mke wangu, anajua labda pesa nahonga, lakini hakuna. Yaani nakaa nafikiria hata sipati jibu. Yaani mambo yamebadilika.
Oya, oya. Mimi siamini kabisa maneno yenu mnayoyaongea wanangu. Kwa sababu hizo ni imani yaba, alafu huo unafiki. Wewe mimi nakufahamu. Na wewe mimi nakufahamu Zodari. Yaani wewe ukipata hela kwanza hata siku moja yenyewe haiishi, hela imeshaisha. Nakufahamu vizuri mwanangu. Wewe malaya unapenda sana mademu. Hela itakaaje? Alafu wewe unapenda pombe, hela itakaaje kwa mfano? Haiwezi kukaa wewe hata ukipewa 2000 huwezi ukafika nayo hata siku mbili. Wewe pombe.
Yaani mdogo wangu nikwambie kitu. Yaani mimi naendaga na hesabu na kazi niliyokuwa nafanya ilitakiwa mimi niwe mdoni, bonge la mdoni.
Udoni wapi?
Ushanielewa?
Udoni wapi mnajiendekeza?
Lakini sometime kama alivyoongea, umenielewa? Unakuta pesa zipo alafu dakika ya mwisho unakuta unarudi nyumbani asubuhi unaamka, mwanangu ulichotumia ulichonunua hata uelewi.
Hebu ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe Mabuga, Mabuga, Mabuga.
Zimeisha.
Hivi wewe katika maisha yako yote, pita pita zako kote, fanya shughuli zako zote za kazi, hivi unaamini huja kupoteza hela hata kidogo?
Ah, inategemea. Inategemea unapoteza kwenye mazingira gani hiyo pesa.
Naamini uchawi upo au uchawi hamna?
Ah, kwa mimi binafsi yangu maybe, yani uchawi unaweza ukawepo au usiwepo, kwa sababu sisi kama sisi unajua sisi kwanza ni vijana, au sio bwana? Kwanza tujitathmini sisi. Ushaelewa? Je, tunapopata hela matumizi yetu tuyafanye yapi? Umeona? Lakini tunapopata pesa tu kwa bosi, misimu mingi kwenda kununua mivocha, siku kununua nini, mwisho wa siku tunasema uchawi upo, kumbe hamna. Tukasema uchawi hamna, kumbe kweli tunafanyaje?
Wewe uchawi hamna.
Tunaangamia.
Yaani uchawi wewe ukiendekeza uchawi hizo imani zako waba.
Ah. Ah.
Uchawi hamna. Mimi siamini uchawi hata kidogo.
Mimi nasema usiombe
Mchawi
Ah.
akukute.
wewe mchawi Mungu peke yake, Mungu peke yake alikuleta hapa Mungu ndo atakuloga wewe.
Wewe. Oya, sikiliza. Hiyo kesi mimi siwezi.
Una uchawi gani?
Au sio? Hiyo kesi mimi siwezi.
Bwana.
Eh.
Da, sasa yangu kazi ngumu. Juzi kati hapa kuna sehemu nimeenda kupita pita kwangu.
Ndio.
Nakutana na jamaa mmoja akanipa kazi. Kazi ya milioni lakini hata kutoa 50,000.
Blaza, hizi kazi nyingine usifanye. Mabosi wanaumiza sana.
Kwa hiyo ikaweje sasa?
Wewe acha tu. Kuifanya ile kazi. Mimi kama tu nitembee wanangu. Siwafichi wala nini.
Hapo kweli.
Achana nao, mabosi wanazingua bana.
Kweli, kwa sababu hata kama una shida ukiendekeza sana shida mwisho wa siku unajikuta unaumia.
Unajikuta unaumia mwanangu bila faida yoyote yani. Alafu mwisho wa siku sio tuna familia. Umeona eh?
Mwanangu.
Kwa hiyo da.
Achana naye ndezi hiyo.
Oya
Vipi?
Kinywaji.
Shwari
Kama kawa.
Good good.
kama kawa.
Good. Naona tulivu.
Ya fresh.
Kijiweni mapema.
Ya.
Mapema tu.
Naona unapendeza tu. Angalia mjomba anapendeza. Anang'aa.
Mwanangu mimi mwenyewe maisha ndio hivyo, ila sema shemeji yenu si unajua sometimes ana vihela vyake vidogo vidogo Ananizingatia naishi.
Ndio anakuzingatia yani. Wewe
Wewe vipi mwanangu, mbona kama hivyo?
Oya vipi wewe?
Vipi dogo?
Mjomba anatumia ganja nini?
Oya vipi?
vipi? Wewe mbona mbilimbi?
Oya. Vipi mwanangu, mbona kama mandazi?
Oya wewe mbona kama mzimu?
Wanangu kweli nimeamini uchawi upo.
Wewe si ulipinga juzi wakati tulikuwa swali nauliza pale. Jamani, mnaamini uchawi upo? Tupo wangapi? Afu leo unasemaje?
Uchawi upo wanangu, mimi nimeamini.
Mimi ndio maana anacheka. Unajua nilikuwa nakwambia mdogo wangu uchawi upo.
Unaona usiku wa jana? Usiku wa jana mimi nilikuwa nimelala tu nyumbani. Sasa lakini cha ajabu leo asubuhi ya leo nimejikuta juu ya mti.
Juu ya mti?
Eh bwana.
Unasema
Mama yangu akia Mungu, mama yangu mwanamke.
Mwanangu, pole sana mwanangu.
Ikaweje sasa? Maana nakuona kama yaani kama unatoka kwenye usingizi hivi.
Yaani kama vile kuchanganyikiwa.
Siamini unachokiongea, rudia tena.
Sasa cha ajabu. Yaani bora tu angenivalisha suruali yani. Vile vile nilivyolala.
Wamekutoa chumo.
Haya.
Nilikuwa na boxer tu.
Pole sana. Ila sema mdogo wangu ni nini? Nilikwambia hivi, usiombe ya kuku.
Te.
Uyasikie kwa wao
tu. Si ulikuwa unabisha ulikuwa unasema uchawi hamna.
Ila
Pole sana lakini.
Hao walikuwa na ajenda mbaya na wewe.
Usiwaze, ila sema dogo nini?
Oya, kaa chini mwanangu, tuliza,
Usiwaze, usiwaze ni
Usiwaze
kaa chini.
kawaida.
bwana, da pole sana.
Usiwaze mwanangu, usiwaze, kawaida tu.
Kwa hiyo
Oya, Buga. Usijali.
Kwa hiyo hapo ushaamini kama uchawi upo. Ukiulizwa
Mimi nimedhalilishwa wanangu, mimi nimetiwa aibu barabarani mwanangu, yaani na boxer tu wanangu.
so poa.
Mimi nashangaa, umesikia Faza Gode?
So kama ndazi.
Mimi nilikuwa nakwambia dogo, mdogo wangu usiombe ya kukute, yasikie kwa watu.
Mwanangu. Yaani sio kweli.
Wanaitwa faida.
Usiombe ya kukute, yasikie kwa malizia kwa watu.
Kwa watu. Kwa watu.
Ndio hivyo.
Sio kwa mtu, kwa watu.
Ila sema hiyo imeisha, tuendelee na mengine.
Vipi?
Safi, karibu.
Asante. Da, naona uko mbali yani.
Ndugu yangu, kweli nipo mbali sana.
Pole sana.
Maana nawaza kila kukicha, yani afadhali ya jana. Kila kukicha afadhali ya jana. Kwa hiyo ndugu yangu, nina mawazo sana kwa kiukweli.
Unajua mimi nikafikiri labda umepewa barua ya kurudi kazini, kwa hiyo labda unafikiria kuna baadhi ya vitu uvifanye.
Ndugu yangu, sijatumiwa habari yoyote wala kupigiwa simu yoyote ile njoo la usije. Hakuna hata salamu, hakuna kabisa ndugu yangu.
Okay, pole sana.
Asante ndugu.
Sasa sikia, mimi ninachokionelea mimi tuangalie kwa upande mwingine.
Labda upande gani?
Sawa sawa. Upande wa kuangalia, tuingie kwenye tiba asili kwa mganga kienyeji, ili kwa ajili ya kujua kwamba masuala yetu yanakaa vipi hapo katikati. Wewe unaonaje?
Sawa ndugu yangu, maana kwa sasa hivi kutokana na hali niliyo nayo inatakiwa nikubali kila ushauri wa mmoja wa kila mtu, kwa sababu kutokana na hali nilionayo sina jinsi ndugu yangu.
Sawa. Sawa sawa, sikiliza. Leo kila mtu akajiandae. Kesho asubuhi mimi nakupitia ili tuende kwa yule mganga kwa ajili ya mambo yetu, tujue tunafanya, kwa sababu siwezi jua hata mimi mwenyewe inawezekana na matatizo.
Haina shida.
Ukuona mwanangu?
Nakusikia.
Dili ndo hilo.
Dili gani?
Changamkie fursa.
Dili gani hilo?
Si dili la kulima mshikaji wangu.
Mimi hata siku moja ulisikia mimi mtu wa kulima. Mtafute masumbuko, watafute na watu wengine waende wakalime. Mimi silimagi mimi.
Sasa mwanangu, usipolima unafikiri utafanya kazi gani nyingine?
Blaza, mimi nakula, navaa, yaani napendeza. Si kushika jembe mimi, yaani niko fresh tu. Sina umbambamba yani.
Sikiliza nikwambie, mimi nimezaliwa, nimekuwa nalima, umeelewa? Nasukuma mikokoteni, maisha yote magumu ambayo wewe unayasikia, mimi nimeshayafanya. Hakuna kazi ambayo sijaifanya.
Blaza.
Usichague kazi bro. Mbona unanichanganya sana mshikaji wangu?
Sasa mimi nakuchanganya.
Kwanza sijawahi kukuona unafanya kazi ya aina yoyote.
Blaza, mjini mipango. Blaza, wewe unavyoniona mimi hapa, toka nilipotoka huko mkoani, niko safi.
Sikiliza nikwambie, kwa maisha hayo
Ah, wewe blaza usinitishe bwana.
bro utaitwa Ashura. Sikufichi.
Nenda zako bwana, mimi silimi wala nini.
Sema nini? Si ushatoboa?
Ndio maana yake.
Fresh tu.
Kama kawaida fresh tu.
Mimi nawatafuta washikaji zangu, tunaenda tunapiga mishe, tunamaliza sekunde mbili napendeza.
Mimi safi.
Bwana mimi jana kuna sehemu nilienda kwenye mishemishe zangu ni kuforce za kujenga.
Ndio.
Issue ikawa ni tight tofauti na nilivyofikiria. Chanika. Leo hii hapa kuna sehemu nimetokea huku chini huku. Kuna issue nimeenda kufuatilia nayo ya kusogeza sogeza vitofali tu kuliko na hela 50,000, lakini nimekaa huyu bosi mpaka sasa hivi hajatokea. Ndio nikajibisha mdogo mdogo hapo. Sana kana nafikiria hii hali, bwana hali imekuwa tight sana. Nafanyaje hapa? Yaani hata akili ni yote mpaka imechoka.
Leo asubuhi ulikutana na Chodo?
Hapana, sijaonana naye.
Basi Chodo mimi niko naye. Pale baa mpya kuna dada moja hivi alikuja kutupa sisi kazi.
Kazi.
Kazi ya kulima. Yule dogo Chodo akapatana naye. Ndio. Dogo Chodo yeye akaondoka. Mimi kazi mimi nikaikataa. Hivi Father God mimi ni wa kulima kweli? Mimi chini unaponiangalia chini mpaka juu, mimi mtu wa kulima? Mimi toka nilipotoka kijijini, sio mtu wa kulima isi.
Kwa hiyo ikaweje sasa mwisho wa siku?
Kaambia wenyewe nendeni mkaifanye.
Sawa, ndio hivyo unavyojichukulia wewe, sikatai mtu. Basi ungenishtua hata mimi. Yaani kwa sababu mimi mwenyewe hapa hivi kama hivi ninavyokalisia, mia mbovu sina. Nimekwambia jana nimeenda kuwasu huko mambo yameenda magumu. Leo nimekwambia nimeenda hivyo. Leo unanihadisia story sasa yao sema mandazi mbilimi. Mimi kafikiri unaniambia bwana kuna issue bwana Father God ndio kafanye na Chodo. Kumbe wewe mwenyewe umekataa issue, alafu tena unanihadisia tena kwamba da ni rafiki yangu ni mtu wa maajabu sana.
Ah bwana, mimi kazi zenu mimi sifanyi. Hiyo kazi ndogo ndogo hizi hizo ya matofali, si za nini, mimi sitaki. Kuanzia sasa hivi mnavyoniona hapa, mimi nitakula, nitavaa, nitapendeza. Kwanza unaonaje chini mpaka juu?
Yaani hapo umenichosha kwa sababu mimi nikajua labda unaniambia bwana Father God sikiliza kuna issue nimempa Chodo kama vipi nini hapa mfuate Chodo hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini unaniambia bwana mimi kazi sifanyi, kazi zenu sifanyi, kuna msita akatokea sijui hivi na hivi na hivi. Da, yani ni hapo mtu amenichosha kinyama bwana, hata usingeniambia. Yaani unajua umenichosha kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo mfukoni sina hata mia mbovu, alafu unaniambia vitu kama hivyo.
Umenisikia? Sibebi mchanga, sibebi kokoto, sibebi si vitofali tofali vyenu hivi. Yaani mimi sibebi tena. Na mtazidi kupauka hapa mjini, mimi nazidi kung'aa.
Sawa.
Yaani kwa taarifa yenu.
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa lakini.
Kamwambie dogo Chodo, ule mtoto ule, si blazameni, na wewe wote nyinyi mablazameni nyinyi. Sasa hivi mnajifanya nyinyi ile, mnajua mnajifanya nyinyi ndo hapa mjini ndo ile watu kulima lima. Yaani kuanzia sasa hivi mwambie mdogo Chodo, yani mwambie, si unajua? Yaani mwambie yule mtoto mimi anikatae. Yaani kwanza wote nyinyi mnikatae.
Kuja kutambika hapa leo kijiweni. Karibu ni vijana. Karibu kae kijana. Keti kijana, usiogope, keti. Karibuni sana.
Asante.
Mnaonekana mnang'aa nje, lakini ndani ni wachafu. Mnaonekana mna nyota nje, lakini ndani zimefifia. Na hayo yote yanatokana na watu ambao wanawafahamu. Ni matatizo ambayo najua kutokea hapo mlipotoka mpaka hapa mlipofika. Mizimu yangu kila kitu imeniambia. Vijana, hakuna kitu ambacho kinaneemeka kutoka kwako. Kila kitu unachofanya kwako wewe kiko ovyo. Hata kazi zenyewe hufanyi kwa raha, kazi umefukuzwa, uongo.
Mpaka sasa sina kazi.
Na ubaya zaidi, mtu anayekufanyia hayo mambo ni mtu ambaye ni wa karibu yako, ni mtu ambaye mnakula naye, mnashinda naye, mnafanya kila kitu pamoja. Ni mtu ambaye kwenye mizunguko yenu yupo, kwenye makazi yenu yupo, kwenye matokeo yenu yote mnayofanya yupo, na ndio maana ana uwezo wa kuwafanya vile anavyotaka yeye.
Sawa sawa.
Taweza nikamjua huyo mtu ukanitajia?
Mizimu yangu hainiruhusu kutaja ni nani, ila mizimu yangu mimi na uwezo wa kuwasaidia huyo mtu mkamjua nyinyi wenyewe. Ila mimi nataka niwapeni ndawa, ni ndawa ambayo ukishapaka tu ndani ya uso wako unaona kila kitu, kila kitu unaona. Tena mtamuona kwa macho yenu mawili, tena mtamuona bila kipingamizi chochote, bila shida yoyote mtamuona.
Yaani tutamuona kabisa hivi. Basi hiyo najua inatufaa sana.
Kipindi nawapeni ndawa, na mtakapomuona mtu wenu msije mkamfanya kitu chochote kibaya, msije mkamgusa chochote kile, mkamateni, mleteni hapa kwangu, kila kitu kitakuwa sawa sawa, kijana.
Mganga hata kumpiga. Sawa.
Aya, aya, shika hiyo ndawa leo hapa, mtaenda kupaka usoni pale kijiweni ambapo mnaposhindaga kila siku, maana ndiyo sehemu ambayo yeye anafanyia matukio yake.
Sawa.
Mganga, tunapaka na maji au tunapaka na mafuta?
Hapana, hiyo ndawa haitakiwi kuchanganywa na kitu chochote. Hiyo ndawa unapaka yenyewe kama ilivyo, sawa?
Sawa.
Naweza kwenda. Mizimu, mizimu, mizimu lelo, mizimu lelo, mizimu lelo, mizimu lelo, mizimu lelo. Wasaidieni vijana, mizimu yangu.
Ila sema kuna baadhi ya maongezi najua kuna sehemu tulitembea. Kwa hiyo waambie Father Gode.
Sisi bwana na ndugu yangu hapa tumeonelea bora tuende kwa mganga. Kutokana na hususan kwamba huyu kuna matatizo anakutana nao na sisi hapa kuna matatizo tunapitia. Kwenda kule kuna dawa tumpewa ya kuitumia kutokana na mambo tunapitia. Kwa hiyo siwezi kuongea sana kwa sababu dawa nayo huyu maelekezo kamili yote kapewa huyu.
Sawa. Dawa?
Sasa bwana, kama sikia.
Wewe
Kama wewe hujatuamini sisi na uamini yanayotokea, achana na sisi, utaweza ukatoka. Sio lazima.
Hebu sikilizeni basi. Hivi mna akili kweli nyinyi? Eh?
Vipi?
Mna akili kweli je? Mnatoka hapa mnaenda kwa mganga? Hivi kwa nini kila siku mnaamini tu upumbavu? Eh? Huu ushirikina wenyewe utawapeleka wapi? Hizo ni imani haba.
Sikia, kila mtu ana imani yake. Kama unahitaji hiyo dawa basi unakaa. Ambao mtu anahitaji basi tunapakaa sisi kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe.
Ni kweli kabisa maneno uliongea Father Gode, sawa Zodari, kwamba kila mtu ana imani yake. Kiukweli mimi kutokana na matatizo na changamoto ninayopitia mimi katika maisha yangu, mimi napaka hiyo dawa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna msemo mmoja unasema hivi, kilichomkuta swala polini punda hakuwepo. Nipeni mimi hiyo dawa.
Hadi unapaka?
Napaka ndugu yangu, uongo zangu. Mimi limenikuta jambo sijasimuliwa na mtu mwenyewe kwa macho yangu hivi.
Nipeni basi na mimi kidogo.
Wewe umesahau siku zile Father Gode.
Wewe si umesema upo safi?
Kama
Ah,
Unakumbuka?
wote jamani.
mimi mwenyewe nilikuona mimi mwenyewe.
Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana ndio maana mimi hapa.
Sasa kwa nini sipakawe mwanangu?
Oya, mdogo wangu. Sasa kama wote mmechukua, mimi ni nani nipinge?
Wewe si doni, unaweza ukawa nani?
Kila mtu ana
Kumbe ulikuwa unazingua tu au sio?
Lazima niwachekeche kwanza.
Lete mashine hii. Mashine lazima nibaki nayo.
Inanukia.
Inanukia. Basi hiyo sijui inanuka nuka sijui nani sijui
Ah, hiyo
Acheni
nini.
chumvi hiyo.
kuiongelea.
Sema mnajua nini? Marafiki zangu mimi mwenzenu hizi siku za karibuni, siku mbili hizi tatu, napitia wakati mgumu sana. Yaani hela ya kula naipata kwa shida. Unajua naipata kwa shida?
Ah, kifupi yani toka siku ile ambayo nilikupitia kule ndio toka siku ile ile mpaka leo. Ngoma ngumu.
Wote kiujumla ngoma ngumu.
Sema ndio hivyo.
Wewe si mjomba Kokona wewe? Wewe si mjomba Kokona wewe?
Kokona. Aise mpaka ninacheka. Unajua niambia ni kitu wanangu. Kuna mambo mengine yani yanahuzunisha lakini unaweza ukajikuta unacheka. Wewe si Kokona wewe. Si Kokona wewe. Ah, Kokona. Kokona kumbe mwanga. Mwanga wewe. Ah. Kokona mchawi. Ah, Kokona.
Wewe nimekutoa kijijini unakuja kunichezea mimi mjomba wako kweli? Eh? Wewe unasababisha maisha yangu kuwa magumu. Kumbe ni wewe Kokona. Haki ya Mungu, sijaamini kama mjomba wangu ungenifanyia hivi. Napata shida zote. Nagombana mpaka na mke wangu. Tunataka kuachana, kumbe ni wewe.
Kaka Sule, subiri kwanza. Ina maana Kokona matukio yote yanayotokea ndio unasababisha, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Unajibu kabisa ndio. Ah, yaani Kokona. Kokona ina maana matatizo yote yanayonitokea mimi wewe ndio chanzo na hizi, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Yaani ina maana hadi siku zile mimi naamka asubuhi najikuta na mipoda poda humu kani nimepaka makeup kumbe ndio wewe, si ndio? Umeona alivyokuwa na tabia mbaya, umeona? Kokona, unaona Kokona?
Ina maana unataka kuniambia huyu ndio alosababisha mimi nimelala juu ya mti ndio huyu?
Muulize mwenyewe, muulize.
Eh? Wewe mimi yani nimelala juu ya mti na box alafu watu wananitolea macho tu mchana eh?
Ndio.
Asubuhi.
Usimbie mguu wangu juu ya mti mimi na box.
Mabuga, Mabuga.
Huyu.
Mabuga.
Mabuga mwaje.
Mabuga.
Oya wewe unachokutana nini?
Mimi sio mjomba wangu.
Usiondoke Hussein,
Mambo mengi nimeonyesha.
Njoo hapo basi.
usiondoke.
Njoo hapo.
Kokona usiondoke.
Acha kuzingua.
Kokona tulia, Kokona tulia.
Kaa, kaa, kaa,
Kokona
Msipige, msipige.
kaa.
tulia.
Sikia swala la kumpiga msipige.
Kokona tulia. Tulia mwanangu.
Msipige mabuga.
Tulia Kokona.
Wewe mjomba wangu ni sawa. Kaa chini, kaa chini. Najua mjomba wangu umesababisha mengi sana.
Acha na mimi usiniguse. Sogea huko, sogea huko kabisa.
Umesababisha mengi.
Sogea huko kabisa. Subiri kwanza.
Nyumbani ujue na shangazi yako maelewano hakuna kwa ajili yako wewe.
Kwa hiyo
Sasa sikilizeni, labda mimi niwaambieni kitu kimoja. Kaka Nyasole na Fazagode nani Zodari. Nyinyi ndio mlienda huko. Mganga alisemaje? Tumbutue ama tufanyaje? Yani tufanyaje? Tufanyaje?
Hajasema kumpiga.
Wewe.
Sikiliza.
Nini sasa? Mabuga tulia, Mabuga tulia.
Hebu tulieni, tulieni,
Subiri, subiri mabuga, subiri. Oya,
Nini sasa?
tulieni, tulieni.
subiri, subiri mabuga. Oya,
Tulia mwanangu, sasa
Nyinyi tuwapeni
sisi tu
nakumind.
maelekezo.
Nakumind Kokona, nakumind.
subiri, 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 subiri kwanza.
Oh.
Dogo, hebu tusikilize.
Sisi tulipoenda kule tumeambiwa tusimpige, tukimpiga swala tutakutana na huyu tumbebe twende naye kule.
Nyanyua, nyanyua.
Oya, nyanyuka sasa.
Acha mwanangu.
Taratibu.
Usipige. Wewe unaambiwa usimpige na. Ona kuwaje wakati unaambiwa usimpige.
Mabuga tulia, Mabuga tulia, Mabuga tulia.
Oya.
Oya, subiri kwanza, subiri kwanza, subirini.
Oya, subiri, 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 subiri.
Subirini kwanza. Ah, mwache. Ah.
Oya, subiri kwanza. Oya, subiri basi.
Devi, mwache kwanza, Devi mwache.
Subiri basi.
Wanye, msimpige, msimpige huyo.
Devi mwache, mwache mguu. Devi mwachie kwanza, mwachie. Mwacheni kwanza.
Msimpige.
Subiri, geuka hivi, geuka hivi. Kokona. Kokona mamangu mzazi mimi lile tukio lile.
Geuka hivi. Oya, wewe subiri, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mwache Kokona. Mimi lile tukio sasa hivi nilisahau ulichonifanyia.
Oya, huyu unaambiwa tusimpige.
Tulia, tulia mwanangu, mimi simpigi jamani, naombeni mniache.
Dada naomba mniache.
Ah, hata mimi bana.
Kokona alinifanya kitu kibaya. Ah! Kokona mimi
Hata mimi bana.
Inatosha, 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 inatosha.
alivyonifanya Kokona. Kokona alivyoanza. Kokona mimi alivyonifanya. Barida mwinueni tuondokeni.
Inatosha mimi ndugu yangu,
Ah, nyanyuka.
Na mimi nimekupaka paka.
inatosha.
Kokona alinifanya kitu kibaya sana.
Kwa tunaenda wote. Tunaenda wote kwa mganga.
Wewe unajua tulikotokea ni wapi?
Oya, shika. Huku, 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 huku.
Ni huko.
Wapi? Huku.
Huku, twendeni.
Nipeleke kwa bibi basi.
Tulia.
Bibi yako nani?